Ndugu yangu katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Nakukaribisha tena basi katika tafakari yetu ya wiki hii kuu, wiki ambayo tutaadhimisha mafumbo ya mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu yangu katika Kristo, katika Kanisa Katoliki tuna utamaduni kwamba Alhamisi Kuu asubuhi katika makanisa ya jimbo yote huadhimishwa misa ya kubariki mafuta, misa ambapo Baba Askofu anajumuika na mapadri wake wote, mapadri wote wanaofanya kazi katika jimbo lake wanaadhimisha pamoja misa takatifu, wanaadhimisha pamoja sadaka takatifu ya misa na kuibariki mafuta ya wakatekumeni, mafuta ya wagonjwa na mafuta ya krisma au mafuta matakatifu ambayo yanatumiwa kuweka wakfu. Fursa ya kukutana misa ya asubuhi na Baba Askofu ni kudumisha umoja kati ya mahalifa wa mitume, ikiwa ni Baba Askofu halifa mkuu akifuatiwa na watumishi wengine, akifuatiwa na mapadre na mashemasi. Ni sikukuu yetu mapadre, ni sikukuu yetu sisi ambao ni watumishi katika shamba la Bwana kwa sakramenti ya daraja. Mbali na hilo, siku ya Alhamisi Kuu jioni yake basi Yesu aliweka sakramenti tunayoita ya Ekaristi Takatifu. Ndio maana jioni ya Alhamisi maparoko wote watarudi kwenye parokia yao. Baada ya kuwa wameadhimisha misa ya mafuta matakatifu, wote wanarejea katika maparokia yao na kuadhimisha misa ya karamu ya Bwana jioni au usiku wa Alhamisi Kuu. Ni kielelezo tu ambacho tumekipata kwa Yesu aliyetuambia tufanye daima hivyo kwa kumkumbuka yeye. Unapotukumbusha pia Yesu alipoweka sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Na somo la Injili litakalotumika jioni ni somo ambalo linatoka katika mwinjilisti Yohani sura ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 15. Karibu ndugu yangu tuweze basi kutafakari pamoja kifungu hiki cha Injili ya Mtakatifu Yohani ambacho tunaalikwa kukiishi katika sikukuu kuu hii ya karamu ya Bwana kwa mwaka huu 2017. Katika Injili hii tunaambiwa kwamba Yesu anawasafisha au anawanawisha miguu wanafunzi wake. Alitambua, tunaambiwa hapo mwanzo kabisa anza kusimulia kwamba Yesu alikuwa anatambua kwamba wakati wake umewadia. Yesu alitambua kabisa kwamba yeye sio wa dunia hii na kwamba muda wake ulikuwa unawadia wa kuondoka. Basi ndivyo akawa amewaandalia wanafunzi wake karamu. Akiwa kwenye karamu anaamka anajifunga. Kwa leo tunasema anaamka na kuvaa apron au anaamka na kujifunga kitambaa kwa ajili ya kuweza kufanya kitendo hiki ambacho ni ishara ya utumishi. Yesu anawanawisha mitume wake, anawanawisha wafuasi wake miguu. Kabla Yesu kuosha, kuwasafisha, Yesu anajua kwamba muda wake umefika, kwa sababu pia tayari Ibilisi alikuwa ameshamuingia Yuda Iskarioti ambaye ndiye atakayemsaliti Yesu. Kwa Yesu alijua fika kwamba wakati wake unawadia, wakati wake unawadia. Na hivyo akaamua kuwafundisha jambo muhimu sana ambalo hata sisi tunafundishwa leo. Anajiandaa, anachukua vitambaa, anachukua maji, anawanawisha wafuasi wake miguu. Katika swala la kuwanawisha miguu au kuwasafisha miguu wafuasi wake, kama ilivyo kawaida, Petro ni mbishi. Anaanza kumbishia Bwana, utanisafisha mimi kweli? Hapana, mimi hata kidogo huwezi kunisafisha. Na Yesu anamwambia nisipokusafisha basi huna mahusiano nami. Lakini basi Tunajifunza nini kwa kitendo hiki cha Yesu kusafisha au kuwanawisha miguu wanafunzi wake? Tunajifunza kwanza kabisa swala la kuwa Yesu alikuwa kweli ni mwana wa Mungu linajidhihirisha kwamba yeye tayari alijua kwamba atakufa. Alijua kweli kwamba muda wake umefika wa kuondoka. Lakini sisi ndugu yangu, katika maisha yetu sijui kama kuna mmoja atakuwa na bahati ya kujua kwamba muda wake umefika. Kujua kwamba kesho nitakufa au kesho kutwa nitakufa au muda wangu umefika kuondoka hii dunia kabisa nihame. Labda kama unataka kujua, lakini vinginevyo ni vigumu kutambua. Sisi wenyewe hatuwezi kujua muda wetu umefika au inatupasa kuondoka lini. Yesu hapa alikuwa anajua fika kwamba tayari muda wake umewadia wa kuondoka, muda wake umewadia wa kufa. Ndio maana anafanya matendo haya ili yawe kielelezo na kumbukumbu na zaidi yawe mafundisho katika wafuasi wake na wanafunzi wake. Hilo ni jambo la kwanza. Kwa hiyo Mungu unajidhihirisha, Mungu wa Yesu unajidhihirisha hapa, kwani kwa sababu alifahamu yatakayotokea. Jambo la pili ndugu yangu ni swala la utumishi au swala la huduma. Tunaalikwa tutakapoishi hapa duniani kuwa watumishi, kuhudumia, kuwa mashemasi tungesema. Tunaalikwa sote sisi ambao ni mapadri, ni maaskofu, papa, mashemasi, mafrateri, masista, walei, na wote wale ambao ni wacha Mungu, kupenda kutumikia wenzetu, kupenda kutoa huduma kwa wenzetu. Tusiwe watu wa kupenda kuhudumiwa, tusiwe watu wa kupenda kutumikiwa, bali tuwe watu wa kutumikia na kuhudumia. Tusiwe watu wa kupenda kuhudumiwa, tusiwe watu wa kupenda kutumikiwa, bali tuwe watu wa kutumikia na kuhudumia. Ni Yesu mwenyewe ndio alitufundisha hilo na tunaalikwa sote kulifanya bila aibu na bila woga. Ndugu zangu katika Kristo, jambo jingine tunalojifunza ni tunajifunza kutokana na ubishi wa Petro. Tunapaswa tusiwe wabishi wala tusikatae watu wakitaka watu wakitutumikia, watu wakitaka kutupa huduma tusikatae. Tuipokee huduma kwa moyo mmoja. Na kupokea kwetu huduma hiyo inakuwa ni mwanzo tu wa kutambua kwamba nasi pia tunapaswa kuhudumia wengine, kwa sababu Yesu aliwapa huduma hii wanafunzi wake na akawaambia kwamba nyie ambao mnaniita mimi Bwana na Mwalimu, na mimi ambaye ni Bwana na Mwalimu, kama nimefanya hivi basi ninyi pia mnapaswa kufanya hivyo kwa wenzenu. Kwa hiyo ndugu yangu, cha kwanza kabisa tunaalikwa tusiwe kama Petro, tusikatae huduma. Mtu akitaka kutuhudumia, mtu akitaka kutumikia kwenye jambo fulani, tukubali kwa moyo mkunjufu, lakini tukijua kwamba nasi pia tunapaswa kufanya hivyo kwa wenzetu. Tusiwe wachoyo wa huduma zetu, tusiwe wachoyo wa utumishi wetu kwa wengine. Tutakapokataa huduma au utumishi unaokuja kwa wengine, ni sawa na kukataa pia mahusiano yetu na huyo ambaye anataka kutuhudumia, kukataa mahusiano yetu na huyo ambaye anataka kututumikia. Kwa hiyo mara nyingi hebu tuangalie sasa wale ambao ni marafiki zetu, wale ambao labda ni watu wa karibu sana kwetu. Utakuta ni watu ambao walishatuhudumia hili au lile. Utakuta ni watu ambao walishatutumikia kwenye hili au lile. Na umeona kwamba mahusiano yetu yanakuwa makubwa na ya uhakika zaidi kwa sababu tulishapokea huduma fulani kutoka kwa mtu fulani. Tunajisikia vizuri kuendelea kuwa na mahusiano na huyu mtu kwa sababu huduma inajenga mahusiano, utumishi unajenga mahusiano. Hivyo usikatae huduma, usikatae utumishi. Kwa sababu unapokuwa unakataa kuhudumiwa, unapokuwa unakataa utumishi wa mtu fulani, maana unakataa mahusiano na mtu fulani. Na sisi tumealikwa kujenga mahusiano mazuri na wenzetu. Hayo tu yatawezekana tutakavyotumikiana, tutakavyopeana huduma sisi kwa sisi. Yesu anatualika tulitambue hilo, ni jambo la msingi sana katika kujenga mahusiano ya kweli, mahusiano ya upendo. Kwa sababu katika kitendo hiki cha kuwasafisha mitume wake miguu ni kitendo ambacho ameonyesha upendo wa hali ya juu, upendo wa hali ya juu. Tukumbuke katika karamu ya Bwana, jambo tunalolisherehekea ni jambo la upendo wa Bwana kwetu sisi, kujitolea kwake, kufa, kuteseka, kufa na hata kutukomboa kwa ufufuko wake. Yeye anatualika sisi kumbatia mapenzi haya ya dhati aliyotuonyesha, kwani kwa karamu yake aliyowaandalia mitume, yeye mwenyewe alijitoa kama mkate, yeye mwenyewe alijitoa kama divai, ili basi Waweze kula na kushiba, waweze kunywa na kuburudika. Naye anaendelea kwetu leo kuwa chakula cha kweli, anaendelea kuwa kwetu leo mkate wa kweli, anaendelea kuwa kwetu leo kinywaji cha uhakika, kinywaji cha kweli. Upendo wa dhati wa Yesu kuamua kujitoa mwili na roho kwa ajili yetu sisi. Kwa nini Yesu alichagua mkate? Kwa nini Yesu alichagua divai kuwa kama kiwakilishi cha mwili na damu yake? Kwa nini asingechagua mwanakondoo? Tungeweza kuelewa mwanakondoo kweli ni nyama. Kwa nini asingeweza kuchagua mwanakondoo ambaye anaweza kuwa na damu, na damu yake tungeelewa ile damu anayosema ni damu yake. Kwa hiyo damu ya mwanakondoo inamwakilisha yeye. Kwa sababu hata sherehe hii ambayo ya karamu ya Bwana ilikuwa ni sherehe ya Pasaka ambayo Yesu aliamua kula Pasaka. Ni kama sherehe ya Pasaka, ni kama sherehe ya Pasaka ambayo walikuwa wanafanya Wayahudi kwa kuchinja mwanakondoo. Sherehe ambayo nakumbuka kabisa kwamba hata pia ilikuwa ifanyika kipindi Wayahudi wakitoka katika utumwa wa Misri. Walichinja kondoo wakapaka damu kwenye viamba vya mlango ili yule malaika aliyekuwa anapita kuadhibu wana wa Misri asiweze kuadhibu Waisraeli pia. Sasa hivi katika Pasaka hii Yesu Kristo yeye mwenyewe anajitoa kama mwana kondoo. Yeye mwenyewe ndiye anayechinjwa. Yeye mwenyewe ndio anakuwa kwetu kitoweo, ndio nyama na damu yake tunapoinywa au tunapoipaka katika mioyo yetu, basi tunakombolewa. Yule malaika anayepita kuwaadhibu wana wa Misri hata tuadhibu sisi, kwa sababu kwa damu yake tutakuwa tumewekewa alama kwamba sisi ni wale tuliokombolewa. Sisi ni wale ambao tumepewa uhuru katika Kristo. Kwa Yesu hakuchagua kondoo mnyama, japokuwa yeye ndio mwanakondoo wa kweli, mwanakondoo wa Pasaka ambaye anajitoa kama chakula na kama damu kwetu. Yeye anajifananisha na mkate kwa sababu ya historia nzima iliyoko nyuma ya mkate. Mkate ili uweze kuja mezani, ngano inabidi ipandwe. Ikishapandwa watu wapalilie, ikue na kadhalika, wavune, ikaushwe. Ikishakaushwa ipondwe, ikobolewe, ikishakobolewa ndio isagwe. Ikishasagwa ipatikane unga. Unga wenyewe ili kutengeneza mkate lazima uchanganye na maji ya vuguvugu na chumvi na kadhalika, afu uwekwe kwenye moto uweze kuchomeka ili uweze kuwa mkate. Ili uweze kufika mezani na kuula, ni kwamba mkate unakuwa umepitia kwenye mikono ya wafanyakazi wengi au mikono ya watu wa huduma wengi sana. Ili uweze kufika mezani na kututoa sisi njaa, unakuta mkate umepitia mateso mengi, au tuseme ile mbegu iliyopandwa ikaota, ikazaa, ikavunwa, baadaye ikaanikwa, ikakauka, ikakobolewa, ikasagwa, ikatengenezwa, ikaunga kuumuka na nini, ukatengeneza mkate, ukaokwa, ule kuokwa na ukaja mezani ndo naula, najisikia vizuri. Kweli umepitia vitu vingi. Ile mbegu ya ngano imepitia vitu vingi mpaka kuwa mkate. Yesu hadi kuja kutukumbua, hadi kuja kwa chakula kwetu, amepitia vitu vingi. Mateso aliyopitia ni kama historia ya mkate mpaka upate mezani, manake wengi wametoa jasho. Kuna wakulima hapo, kuna wavunaji hapo, kuna wakoboaji hapo, kuna wasagaji hapo, kuna waoka mikate. Imepitia mikono mingi ya watendakazi mpaka mkate ufike mezani kwetu, bado wauzaji na kadhalika. Kwa hiyo Yesu achagua mkate kwa sababu ya historia, kwa sababu maisha yake yanafanana na hivyo hivyo. Mpaka kuja kutukomboa alipitia mambo mengi. Alitufundisha hiki na kile, baadaye akanyanyaswa, akatukanwa, akafanywa hiki, akabebeshwa msalaba, akateseka mpaka mwanzo nje ya msalaba, mpaka hadi kufa msalabani na kukaa siku tatu, ndio akaja kufufuka. Sasa kufufuka kwake anakuwa mkate wetu wa uzima. Ndugu yangu katika Kristu, alichagua divai pia kwa sababu hiyo hiyo. Historia ya divai inafanana kabisa na historia ya ngano. Divai lazima pande punje na kadhalika, baadaye itoe matunda, matunda akishatoa watu wavune, ukishavuna ukanyagwe kanyagwe kanyagwe kanyagwe, ndio alafu iwekwe kwa ajili ya Iwekwe siku 3 kwa ajili ya kuchachusha ndio ije itoke sasa ndio divai. Historia iliyoko nyuma ya divai na historia iliyoko nyuma mkate inafanya Yesu achague vitu hivi viwili kumwakilisha yeye kama mwili na damu yake, kwa sababu yeye mwenyewe ili kutukomboa sisi alipitia mateso mengi, na ili kupata mkate mezani, ili kupata divai ambacho ni kinywaji cha kiburudisho, inabidi hiyo imepitia kwenye mikono mingi sana ya mateso hadi kufikia hapo. Kwa hiyo Kristo anajitoa kweli kama mkate wa uzima, mkate ambao tukila hatupati njaa, mkate ambao tukila tunapata nguvu ya kushindana na magumu, kushindana na shida zote katika dunia hii. Na kinywaji ambacho basi tunapokunywa hatupati kiu kamwe, kinywaji ambacho tunapokunywa tunapata uhuru katika Bwana, tunapata uhuru na mwanga katika maisha yetu ya kila siku. Basi ndugu yangu, unaalikwa basi katika Alhamisi Kuu, wewe ambaye umeshampokea Kristo kwenye kumunyo wa sakramenti ya Ekaristi Takatifu, usiache kumpokea mara upatapo fursa ya kufanya hivyo, na unapojiona kwamba umejiandaa kumpokea. Yeye yupo kwa ajili ya kukupa nguvu, kwa ajili ya kuongoza katika maisha yako, na kwa ajili ya pia ya kukumbusha yale aliyotufundisha sisi. Yani tusisahau tunapoishi tunapaswa kujenga mahusiano yetu. Mahusiano yetu yanajengeka tu pale tunapokuwa tuna uwezo wa kuhudumiana, pale tunapokuwa tuna uwezo wa kutumikiana. Je, wewe mwenzangu unahudumia wengine? Je, wewe wenzangu unatumikia wengine? Kama ufanye hivyo, basi ni sharti uanze sasa, kwa sababu Yesu anapenda uwe kama yeye, ufuate mfano wake. Yeye aliyekuwa Bwana na mwalimu alifanya hivyo. Je, wewe na mimi ni nani hata tushindwe kufanya hilo? Yeye alituachia kielelezo na hatuna budi kukifuata. Tumikia, toa huduma na utakuwa mwenye furaha na utaishi vizuri maisha yako hapa duniani, ukitimiza lengo la yule aliyekuleta hapa duniani na mwisho kustahili thawabu ya milele. Nawatakia basi sikukuu njema ya Ekaristi Takatifu leo jioni. Nawatakia sikukuu njema ya masakramenti ambayo yaliwekwa siku hii ya leo, nikiwatakia mwendelezo mwema wa wiki hii kuu. Tumsifu Yesu Kristo.